Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Pia tunakushukuru wewe kiongozi wetu kwa kukubali mwaliko wetu wa kujumuika nasi kama mgeni wetu rasmi katika hafla fupi hii ya ufunguzi wa ofisi yetu ya Serengeti Queens hapa Mugumu mjini. Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu cha Serengeti Queens kilianzishwa kikiwa na makao makuu yake pale Kichongo Center, kata ya Kichongo, wilaya ya Serengeti, kata ya Nyamoko. Kilianzishwa mwezi Juni 2025 kikiwa na jumla ya wanakikundi watano kwa lengo kuu la kujikwamua na kupunguza umaskini miongoni mwa wanakikundi, kusaidiana katika shida na raha, kujiwekea na kuweka hisa au akiba ya baadaye, na pia kuanzisha na kuendeleza shughuli zozote halali za kiuchumi, hasa hii ya kuongeza thamani ya mazao kwa kutengeneza unga wa lishe, dona, sembe, mtama na muhogo. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama vijana tumekusudia kubadilisha maisha na mtazamo wa wengi, hasa vijana wanaotamani kufikia malengo yao kwa elimu na ajira ndogo tunazozitoa au tutakazozitoa hapo baadaye. Kwa kuwa tumepata fursa muhimu inayoendelea kutolewa na serikali kupitia halmashauri ya mkopo nafuu uliobadilisha na kutuongezea nguvu ya kuongeza uzalishaji wa bidhaa zetu za Serengeti Queens. Hakika tunawashukuru sana watumishi wa idara ya maendeleo ya jamii, afisa maendeleo ya jamii vijana kwa kutupa kipaumbele, mmetupa nguvu ya kusonga mbele. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu kimepata mafanikio yafuatayo. Moja, tumefanikiwa kutambuliwa na halmashauri yetu inayosimamiwa vyema na kupata mkopo wa shilingi milioni 12 ambazo zimetusaidia kuongeza mtaji. Mbili, tumefanikiwa kukutana na wateja mbalimbali waliotutembelea ili kujifunza na kununua bidhaa zetu kwa uaminifu mkubwa. Tatu, viongozi wa Wizara ya Viwanda na Biashara tumekutana nao pia, tunawashukuru kwa kuendelea kutushauri ili kukuza soko letu. Nne, tumefanikiwa kuongeza uzalishaji wa unga toka kilogramu 1,600 hadi kilogramu 2,000 za lishe. Tunazo changamoto chache. Changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Moja, ukosefu wa mashine binafsi ya kusaga na kukoboa nafaka ili kuondokana na msongamano katika mashine za umma pamoja na kujihakikishia usalama wa bidhaa zetu. Mwisho ni eneo maalum la kuanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza au kuandaa vifungashio pamoja na mashine yake ambayo kwetu sisi ni changamoto.
Tunasema serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila mtu anayeishi katika nchi aishi kwa furaha, na kama mtu anapata basi apate kwa jasho lake, kwa jasho la mkono wake. Juhudi hizi zinazofanywa si mbaya. Najua kabisa sio kwamba serikali tu, huu mtaji sio bilioni 12 tu hapa, lazima kuna sekta binafsi. Nadhani foundation mmetia mkono wenu mkubwa tu hapo. Sasa kwa kitu hiki katika siku ambayo ninaweza kusema nina furaha kwenye maisha yangu ya utumishi hapa Serengeti, basi ni kitu ambacho nimekiona hiki. Sasa kitu hiki hapa tusikubali kwamba kife, lazima tukinyanyua hiki, tukisimamie, tukinyanyue. Project au miradi kama hii ni lazima tuilee, vikundi kama hivi tuvilee. Foundation mtalea, lakini na sisi huku tutalea serikali. Lakini ukamtafutia huyu mashine ya kusaga pale, ukamtafutia mashine ya kifungashio, Ama ukamtafutia mashine ya kuweka kujenga hivi viplastiki. Hivi ni dola 5,000 tu 10, wakati mwingine au China kule. Unapata kimashine kizuri kabisa kinakuja kufanya kazi hii. Kwa hiyo ni vizuri sasa hivi tuanze kujinani, tufikirie nje ya box. Tusifikirie tu milioni 12, tafuta milioni 100 kwenye 300 zile pale, sema hizi hapa Queens. Tukishawaimarisha hawa Queens, tunakuja kunyanyua vichwa vile vingine kule. Hivi vi Kings, tunatafuta ma Kings. Wasije wakatekwa kwenye majumba huko. Maanake Queens anakuwa yuko juu. Queen akiwa juu kule, unajua uchumi ndio unaongoza kila kitu. Queen sasa anatoa amri kule ndani kwamba bwana, hapana, saa 12 nataka urudi hapa nyumbani. Si ana hela yeye. Sasa wale makings nao tuwatengenezee uwezo nao bwana. Sasa.
Tunazo aina tano za products ambazo tunaziandaa wenyewe. Kwanza kabisa tunao unga mzuri sana wa lishe. Unga huu wa lishe una mchanganyiko wa nazi ndani yake. Ni kitu ambacho ni cha tofauti sana, ambacho unga huu huwezi kukutana nao sehemu nyingine yoyote ile. Tunahakikisha tunaandaa katika mazingira mazuri na salama. Unga huu wa lishe una mchanganyiko wa nazi ndani yake kama nilivyosema, lakini kuna mchele wa brown, kuna ulezi, kuna ngano. Tumezingatia uwiano sawa, na hili ndio ambalo wazalishaji wa unga wanaweza kuwa wengi, lakini je, nani anaweza katoa unga mzuri zaidi? Kwa hiyo sisi tunaambia kwamba tumezingatia uwiano sawa. Kwa hiyo hauwezi kusababisha kufunga choo wala hauwezi kumfanya mtoto akashindwa kuendelea vizuri na afya yake. Tunatengeneza unga wa sembe pamoja na dona. Mahindi yetu tunayaosha na yanakauka vizuri kabisa. Kwa hiyo ukija kuchukua dona la Serengeti Queens ni dona moja nzuri sana na hutajutia kutumia unga wetu wa sembe pamoja na dona. Lakini tunao pia unga wa muhogo. Kwa wale wanaopenda unga wa muhogo na mtama, wanaochanganya mtama pamoja na muhogo, unga huu pia tunao hapa. Tunafunga pia mchele, lakini pia tunafunga maharage. Maharage yapo safi kabisa, tushayaandaa. Yaani ukifika hapa kwetu wewe unachukua, unaenda unaosha na kupika. Hauna haja kwenda nyumbani na kufika kuhangaika tena kuanza kuchambua. Hapana. Sisi tushafanya hizo kwa ajili yako. Lakini pia tunayo mafuta. Haya mafuta ni pure sunflower oil, ni pure ya mafuta ya alizeti. Hii ni pure kabisa, haijachakachuliwa kabisa na ni made from Serengeti.
Tumejifunza namna nzuri ya ujasiriamali kupitia kwa dada yetu Janet Mtiba. Tumejua kutengeneza unga, mchele na vitu vingine kadhaa. Tunawakaribisha wana Serengeti na watu wa Mara mje kutuchagia bidhaa zetu nzuri.
Wameleta virutubisho lishe vingi pia, kama unga upo wa lishe kwa ajili ya uji, upo unga kwa ajili ya ugali kama dona, sembe pamoja na unga wa muhogo. Pia wameenda mbali, kuna mchele pamoja na maharage na mafuta pia, na ni kwa ajili ya wana Serengeti na tutanufaika. Tunawakaribisha wateja wote na wananchi wote wa Serengeti na nje kwa ujumla, kwa sababu bidhaa ni tamu pia. Unga mfano kama huu ni unga wa uji, mimi ni moja kati ya wateja siku ya leo. Unga kama uji ni mzuri, unaweza ukauona mwenyewe, ruksa kuutest, ni mtamu pia.